Meya wa Manispaa ya Ubungo Mheshimiwa Lawrence Mlaki amewahimiza madiwani wa kata mbalimbali za manispaa hiyo kuhakikisha kuwa wanasimamia utekelezaji wa miradi katika kata zao. Mheshimiwa Meya ameyasema hayo wakati wa kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika katika manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam.
Mheshimiwa madiwani, hii halmashauri tunaisimamia sisi hapa. Sisi na halmashauri ni kitu kimoja. Kwa hiyo ninawaomba sana sana tuendelee kuisimamia halmashauri, tuendelee kutimiza wajibu wetu, tuendelee kufanya kazi, tuendelee kutatua kero na changamoto za wananchi wetu. Wananchi wametuamini kwenye hii nafasi, tuende tukaifanyie kazi, tuende tukatatue kero.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Albert Msando amesisitiza usimamizi wa lishe shuleni huku akipiga marufuku uchimbaji wa mchanga katika mito mbalimbali jijini Dar es Salaam.
Niwaombe waheshimiwa madiwani, ninyi mkawe wahamasishaji kuhakikisha kwamba lishe inapatikana mashuleni, sio tu kwenye shule, ila kila mtoto anayehudhuria shuleni aweze kupata lishe, kwa sababu hii ni ajenda ya kitaifa. Kwa naomba sana tushirikiane katika hili. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, kuna swala la ustawi wa jamii. Tumekuwa tukiona kwenye kata zenu wananchi ambao wanataabika wakiwa na madhila mbalimbali, ugonjwa na vitu vingine. Tuwaombe sana mkurugenzi na watendaji hasa wa kata, fikeni kule kwenye hizi kaya ambazo zinahitaji waweze kupata huduma kwa haraka. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na waheshimiwa madiwani, kuna swala la jumla la uchimbaji wa michanga katika kata limekuwa likilalamikiwa sana. Nitumie kikao hiki Mstahiki Meya kuwaelekeza bonde la Wami Ruvu, vibali vyote ambavyo vimetolewa vya kuchimba michanga kwenye mito visitishwe mpaka pale madiwani pamoja na watendaji watakapokuwa wamekaa kwenye vikao vyao na kujua hali ya mito iliyoko katika maeneo yao. Waheshimiwa madiwani, nendeni hili mkalisimamie kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba wananchi wanakuwa wako salama.
Huduma zinazoendelea kutolewa ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo tuendelee kuzipa thamani. Thamani kwa namna gani? Ipo miradi ambayo ilishaweza kuanzishwa. Nadhani wakati sasa miradi ile iweze kukamilika ili kusudi tuweze kupata matokeo mazuri ya uharaka kwa kuweza kuwahudumia wananchi wetu wa manispaa hii ya Ubungo. Lakini vile vile nimependa namna gani ya kamati ambazo zimeweza kuwasilisha, na mimi tu niendelee kuongezea jambo moja. Tuendelee kutoa maeneo ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Maeneo hayo itakuwa ni sababu ya kuweza kwenda kutengeneza na kujenga, lakini pia benki itaweza kupatikana kwa ajili ya huduma za kuendelea kutolewa, mfano zahanati, masoko na kadhalika. Lakini vile vile niendelee kuwaomba taasisi za kiserikali, kwa maana pia nikizingatia ipo pia TARURA, ambayo TARURA hii imeweza kuwa na mchango mkubwa sana ndani ya manispaa yetu ya Ubungo. Imeweza kutukamilishia barabara zetu. Sasa ni waombe zaidi, twendeni tukazikamilishe hizi barabara kwa uharaka zaidi ili kusudi tupate matokeo yaliyokuwa bora zaidi.
Naye diwani wa kata ya Mbezi Pius Nyantoli amekuwa na haya ya kuhoji wakati wa baraza hilo.
Kamati imejipangaje? Kwa sababu maeneo mengi yanajengwa kiholela na serikali ipo, serikali za mitaa zipo na viongozi wa serikali wapo, wengine wamesaini, lakini ukienda maeneo yale yanajengwa kiholela. Sasa inafika sehemu maeneo mengine hata njia hazipitiki, lakini waliohusika ni serikali. Nataka kujua kamati imejipangaje kuhakikisha kwamba inadhibiti hawa watu ambao wanakuwa wanafanya hivyo vitendo kwenye upande wa serikali na kuingiza nani lawama kwa serikali baada ya kuwa inatekeleza majukumu yake. Kumbe kuna viongozi ambao sio waaminifu, walikuwa ni wabadilifu waliohusika katika mpango huo, tunapokwenda kutekeleza mpango wa kuhakikisha kwamba tunapitisha zile njia ambazo zimefungwa. Kamati imejipangaje kwenye upande wa urasimishaji? Kwa sababu yale ni mapato kwanza kwa halmashauri, lakini watu wengi wameomba hati, lakini kuna makampuni mengi yamechukua hela za wananchi na wanalalamika, lakini makampuni yale hayajafanya kazi waliotumwa kufanya. Kamati ina majibu gani kuhusiana na wale watu ambao wamekula hela za wananchi na hatuna majibu sahihi ya kuambia wananchi kuhusiana na zile hela zilizochukuliwa za michango kwa ajili ya kupatia wananchi hati?